Mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Alafu atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, fanya nini?
Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliwekewa tayari Ibilisi malaika zake.
Ehe, kwa nini? Ambao na kumbe moto wa milele uliwekewa nani?
Ibilisi malaika zake.
Na oh, kumbe sio wanadamu. Mwanadamu anajilazimisha kuingia jehanamu kwa kukatalia dhambi.
Jehanamu
Mungu hajakusudia mwanadamu aangamie, hajakusudia. Ndio maana analeta maonyo kabla ya ghadhabu haijafika. Sasa ni wewe utaamua, fanya maamuzi. Unataka kukwamilia jehanamu ya shetani na malaika zake, au utaepuka jehanamu kwa kufuata vile Yesu aliweza kuzungumza. Jehanamu haijaumbwa, moto hujaumbwa kwa ajili ya wanadamu, umeumbwa kwa ajili ya Ibilisi, maana yeye alihukumiwa tayari. Sikiliza anavyosema kitabu ni kile cha Yuda 1, anasemaje katika mstari ni ule wa 7? Twende.
inasema Yuda 1:7, kama vile Sodoma na Gomora.
Aha. Aha. Anza mstari wa 4.
Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Aha. Kwa maana kuna watu katika Ukristo wamejiingiza kwa Ukristo kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani
Hao watu waliandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wanaobadilisha neema ya Mungu wetu.
hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Unaona kama Legio Maria, Biblia inasema kilemba ndio neema, wale wanasema hapana, lazima twende kwa fundi ashone ya green na blue tufunike kichwa. Hiyo ni upagani. Twende.
Neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Wamebadilisha neema, huruma za Mungu kuwa ufisadi. Twende.
nao mkana yeye aliye peke yake Mola
Tena wanamkataa yeye aliye Mola.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Wanamkataa pia Bwana Yesu, kama vile Waislamu wanakataa Yesu si mwana wa Mungu, wanakataa.
Kristo
Ndio wanaitwa makafiri.
makafiri.
Makafiri. Kafiri ni mtu ambaye anapinga kilichotangulia, mpingaji huyo anaitwa kafiri. Mungu anasema hivi, wewe unakuja unapinga, wewe unaitwa kafiri. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema tena, napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekuja kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuokoa watu katika nchi ya Misri
Aje. Vile vile Mwenyezi Mungu baada ya kuokoa watu katika nchi ya Misri,
aliwaangamiza baadaye
baadaye alikuja kuangamiza, maana kwa sababu walimkataa. Twende.
wale
Wale ambao kufanyaje?
wasioamini,
Hata wewe leo baada ya Yesu kufa msalabani kwa ajili ya mimi na wewe, bado ukikataa, hata kulazimisha, atakuangamiza kupitia moto. Twende.
na malaika wasioilinda enzi yake yao wenyewe,
Na malaika ambao hawakuweza kuilinda makao yao yaliyowahusu,
lakini wakaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele
twende. Hao ni malaika shetani na malaika wengine waliomuasi, ameweka katika vifungo vya milele. Twende.
chini ya giza kwa hukumu ya siku ile, siku ile kuu.
Chini ya giza kwa hukumu ya
Inaendelea kusema
Kwa hivyo kulingana na Biblia, kumbe malaika ndio walihukumiwa wakawekewa moto kwa ajili ya siku ile kuu wa kuangamiza. Hivyo ndivyo Biblia imeweza kuzungumza. Kwa hivyo mwanadamu, wewe kile unafaa kukifanya ni ukubali Biblia ikuongoze, usitake kuongoza Biblia. Unajua Wakristo wa leo wanataka waongoze Biblia, lakini hawataki Biblia iwaongoze. Wanataka wao waongoze Yesu, si Yesu awaongoze. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo katika jamii. Yaani kama leo uzae mtoto, matokeo yake mtoto ndiye anakucontrol badala ya wewe kucontrol mtoto. Haiwezekani. Inafaa wewe baada ya kuzaa mtoto, huyo mtoto unatarajia kwake heshima kama mzazi kutoka kwa mtoto wako. Hivyo ndivyo Mungu baada ya kuumba mwanadamu alikusudia kuwe na heshima Kutoka kwa mwanadamu ambaye amemuumba. Lakini angalia leo, angalia leo imekuwa kinyume vile ambavyo Biblia imekusudia. Anasemaje katika kitabu cha Mhubiri? Hebu niangalie kitabu cha Mhubiri 7. Anasemaje katika mstari wa 10?
Inasema usiseme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima ulizao neno hilo. Hekima ni njema, mfano urithi.
Kwamba hebu anza mstari ni wangapi ule? Hapo juu. Mstari wa 7 anasemaje?
Kweli jeuri humpumbaza mwenye hekima,
Kweli jeuri humpumbaza mwenye hekima, na rushwa, corruption inapoteza mtu akili.
na rushwa huharibu ufahamu.
Twende.
Heri mwisho wa neno
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake,
kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni
na mvumilivu katika mawazo yake rohoni
kuliko mwenye roho ya kiburi.
kuliko mwenye roho Unajua kuna watu tunapohubiri habari za watu kubadilika, oh, mwanamke hufai kushuka nywele, mwanamke hufai kuvalia longi, mwanamke unafaa ukae hivi na hivi na wengine wanaingiza kiburi, wanaingiza kiburi.
Ya kiburi.
Hao watu wamekuja kuhubiri watu. Sasa unataka tuhubiri ng'ombe? Kwani ng'ombe zinaenda kanisani? Nikuja kuingilia makanisa, hatuwezi ingilia kuku, haziendangi church. Ni watu ndio wamepotezwa kupitia hayo makanisa. Kwa hivyo lazima tuhubiri kuhusu watu na dhambi zao. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
Tena Mwenyezi Mungu anasema usifanye haraka kukasirika mawazoni mwako,
maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Kwa hivyo kama umekasirika kwa sababu tunataja dhambi kwa hadharani, basi ujue wewe ni mpumbavu. Ujue wewe ni mpumbavu kulingana na Biblia. 29 anasemaje?
Inasema, tazama hili tu tumeliona,
Tazama hili. Ye, Mwenyezi Mungu amesema tazama hili, ameliona hili kupitia Sulemani. Twende.
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
Mwanadamu alipoumbwa katika awamu ya kwanza alikuwa mnyofu katika njia zake. Twende.
lakini wamebuni
Lakini matokeo yake hawa wanadamu wamebuni ya kuangamiza.
mavumbuzi mengi.
Wamebuni wavumbuzi wengi. Haukuumbwa kawa unashuka nywele, lakini leo umevumbua saluni. Unaweza ukakata farasi manyoya yake ukajiekelea kwa kichwa. Unaweza ukaenda kule India, tuliona wananyoa nywele, wanatoa kafara kwa Mungu wao Hare Krishna. Hizo hizo nywele Waafrika wanakuja wanakusanya, zinauzwa in Africa. Ndio leo zinaitwa Abuja Angel. Ndio wanawake wamevamia zote, wanaweka kwa vichwa, wanakuwa na mapepo ya wale watu waliokufa katika nchi ya India, maana zilitolewa kama kafara. Alafu unakuja unatisha watu, nimeshuka staili mzuri, unajua hii nywele inaitwa Abuja, sijui Angel, umeshuka mapepo natuambia hapa. Ala, unafikiria unapendeza? Sio upendezi. Mimi tunakuhurumia wale ambao angalau tumeona mbele, tunakuhurumia maana bado utakufa, jehanamu inakusubiri. Ya nini ukufe wakati maonyo imekuja? So ubadilike tu. Na ndio naona tena wale ambao wanashuka nywele wanakuwa wachafu sana. Kivipi? Sikiliza, vile Mungu ameumba mwanadamu, unafaa uoge. Uliza mwanamke ambaye ameshuka nywele, mwisho kuoga kichwa ilikuwa lini? We muulize, mwisho kuoga kichwa ilikuwa lini? Uchafu, anakuwa mchafu, maana hawezi oga kichwa, hawezi oga kichwa, anapiga passport. Na mpango wa Mungu, oga mwili mzima mpaka kichwa. Wewe angalia mwanamke ambaye amenyoa nywele ama ameweka nywele kadiri, ana shida, akienda kwa bafu anaoga kila mahali kunakuwa sawa. Lakini angalia wenye wameshuka nywele, tatu zimejaa, ndio kila wakati ni kujikuna kuna kichwa, uchafu. Nafikiria niko smart, nimeshuka nywele, wapi? Ovyo kabisa, kuna kitu. Kwa hivyo lazima tuishi kulingana na Biblia, lazima tuishi kulingana na vile ambavyo Biblia Mungu amekusudia.
Ukikosa kuishi vile, mtu wa Mungu, hii dunia ni miaka michache tu ambayo umepewa. Una siku chache. Ukipita mtihani wa leo, kesho kuna maisha ambayo hakuna kuzeeka, hakuna kuhesabu siku, na unaishi umilele. Sasa ya nini uishi maisha ya taabu ya kugonjeka na mambo taabu nyingi hivi, alafu ukose yale maisha ya mbele? Siri hata unyoe. Kama nywele imekuwa shida kwako, si unyoe. Kama unaona hiyo itakuzuia kwenda mbinguni, Yesu alisema kama mkono wako wa kushoto ndio utafanya usiende mbinguni, kata. Maana ya kukata, wachana na jambo hilo. Ukiona uwizi ndio itakupeleka jehanamu, na hiyo wizi imekukamata kabisa, si uache wizi. Hiyo inazungumziwa pale. Hivyo ndivyo Biblia inakusudia watu waishi maisha ya utauwa, wasije wamejiingiza katika Ukristo, kumbe wamekwenda kutafuta faida. Mhubiri lazima asimame na ujumbe wa kuokoa watu. Mhubiri lazima asimame na ujumbe wa kuokoa watu. Sikiliza kitabu kimoja cha Luka 3, hebu angalia mstari wa 11. Biblia inasemaje? Aha.
Inasema 3:11 Mhubiri, pumzi ya Mungu inasema, akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Twende. Tupe habari. Inasemaje? Afanyeje? Unaona mahubiri ya Yohana Mbatizaji alianza kwa kuhubiri watu, akawaambia hivi, yule aliye na kanzu mbili, maana yake wale ambao ni wachoyo. Ndio kitu ambacho Yohana alikuwa anakizungumzia pale. Najua Waislamu nao wakifika kwa hilo andiko wanaanza kutisha watu, tunajua kanzu ni vazi takatifu ambalo hata Yesu alisema ukiwa nazo mbili mpatie mwingine. Waacha kudanganya watu. Usidanganye watu. Sijui kama Korani iko pale. Usidanganye watu. Yesu alikuwa anakusudia ukiwa na kitu zaidi ya matumizi yako, hasaidia yule ambaye hana. Yaani leo nikiwa na chakula na kuna mwenye hana, nafaa nimsaidie, si kwamba nikule nitupe na yule analala njaa. Ndio kile kitu alikuwa anakusudia pale. Ukiwa na kanzu mbili, saidia mwingine. Hiyo ndio toba ya kweli na huo ndio Ukristo wa kweli. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema, huyu mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Aha. Sawa. Na mwenye vyakula ukarimu. Twende.
Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa,
Wakafanyaje? Munispo wakaja kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Twende.
wakamuuliza, Mwalimu, tufanye na sisi nini?
Mwalimu.
Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa.
Yohana akawaambia, msitoze kitu zaidi mlivyo.
Amriwa.
Munispo wa eneo la Kendu Bay, mnafaa mkamate hiyo. Kama hapa gari inakatwa shilingi 50, kamata hiyo, usiende kutoza 100. Kama maduka leseni ni shilingi 300, usitoze 600. Tosheka na mshahara wako. Hivyo ndio Yesu anafundisha.
Na askari nao wakamuuliza
Na askari pia wakaenda kutaka kubatizwa, wakamuuliza Yesu, wakamuuliza Yohana Mbatizaji, wakasema, sisi kama maaskari tufanye nini?
wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu
Nini? Msidhulumu.
mtu,
Maana Yohana alijua maaskari wanadhuluma sana, alijua.
wala msishitaki kwa uongo,
Tena msishtaki mtu kwa uongo.
tena mtoshewe na mshahara wenu.
Ala, kumbe maaskari wanafaa kutosheka na nini?
Mshahara wao.
Sio kusimama kwa barabara kila gari ikuangushia 50. Hapana. Hapana. Hiyo mbingu huwezi kuiona. Maana kuna maaskari wana tabia mbaya sana, lakini kuna maaskari ambao ni wazuri, wale ambao wanatii kulingana na Biblia. Na injili hii iligusa kila sehemu. Hakuna mahali iliacha. Kumbe hata maaskari Yesu aliwaona, Yohana aliwaona, akawaambia ninyi msishtaki mtu ovyo ovyo.
Unakuta mtu ilikuwa labda amepatikana kitu saa 2, saa 1 amekamatwa kidogo kidogo. Oh, usipotoa kitu tutakushtaki na loitering. Nini unaambia watu loitering? Loitering. Kwa unafikiria kujua mahali penye anaenda? La. Askari wanafaa washtaki watu kwa halali. Endelea na andiko.
Hiyo inasema basi watu walipokuja kungoja, yakatokea wote wakawaza mioyoni mwao habari za Yohana kama labda yeye ndiye Kristo.
Unaona, watu wakaanza kuwaza, je, huyu Yohana ndiye yule Kristo au vipi? Twende.
Yohana alijibu akawaambia wote,
Yohana akajibu wote akawaambia,
kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake.
Twende.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba Yohana Mbatizaji injili yake ilikuwa ni ya kuambia watu makosa direct. Hakuwa na ficha. Hakuwa na ficha. Na ujue hiyo ndio injili ambayo tuko nayo kipindi cha leo. Wale watakaomaliza ujumbe wa mwisho ili Yesu arudi, watakuwa wanaambia watu makosa yao one on one bila kuficha wala kuogopa. Ukiingiza tu uoga, wewe jehanamu inakusubiri. Kwa nini? Ufunuo 21:8. Twende.
21:8 Ufunuo Yohana
Twende. Inasemaje?
inasema hivi, bali waoga,
Sikiliza vile vile anasema listi ya wale watu ambao wataingia katika ufalme wa Mungu. Anasema nani?
bali waoga, waoga
Anaanza na nani? Kumbe waoga hawataingia ufalme wa nani?
wa Mungu.
Kwa sababu waliogopa. Unajua kuna leo mtu ni rafiki yako kabisa. Sasa kuna jambo ambalo alifanya kinyume na Biblia, labda ni mwasherati. Sasa unaogopa kumwambia, maana ukimwambia na kuna kitu huwa unapata kwake hautakipata. Kwa hivyo unaogopa, utaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema sema, hata kama ni mke wako anashuka nywele, mwambie hii itakupeleka jehanamu. Kataa, mwambie. Haijalishi ni nani kwako, hata heri urafiki ufe na umemwambia ukweli, maana ukiogopa utaenda jehanamu. Biblia imesema bali waoga
Na inaendelea kusema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto
ni atipata mpaka wale waabudu sanamu.
sanamu.
Unaona Legio Maria na Katoliki sanamu zimejaa. Unataka kuniambia wataenda mbinguni kulingana na hilo andiko? Na mpaka zingine wamebeba kwa shingo, wanasema ati ni Yesu. Omba yeye Yesu wa plastiki ama wa mbao unabeba kwa shingo. Charles wewe umechizi. Unafananishaje Yesu na mbao? Unafananishaje Yesu na plastiki au chuma? Hata wewe unaweza beba Yesu, hata mimi peke yangu huwezi nibeba kwa shingo. Ati huyu ni Yesu, hii ni rozari huwa tunasoma, sijui huyu ni Yesu, ni wewe. Wewe. Shika adabu yako, usiwahi sema huyo ni Yesu. Yesu anaishi mbinguni na ana nyama, anaongea, ana damu. Unatisha watu Yesu ambao unaweka kwa shingo. Rozari. Wakatoliki na Legio Maria, kamata hiyo. Mshike adabu, msiwe mnasema Yesu. Semeni hizi ni sanamu. Sema yeye, unasemaje Yesu? Hakuna Yesu wa mbao, hakuna Yesu wa chuma, hakuna Yesu wa plastiki, hakuna. Hakuna. Hiyo ieleweke. Hiyo ieleweke. Wewe fanya vile utafanya, lakini usiseme ni Yesu. Usiseme ni Yesu. Wale ambao tunamjua Yesu tumekuja kukuambia huyo sio Yesu, ni sanamu. Ni sanamu. Yeremia 10:1 anasemaje? 1:10. Twende.
Yeremia 1:10
Ukianza moja pia itakuwa bora, tuanze kuangalia pia.
inasema maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia mwana wa makuhani waliokuwa katika Anathothi.
Twende. Mstari wa 5.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Twende. Safi. Yeremia anaambiwa amewekwa kuwa nabii wa mataifa.
Wa mataifa.
Twende.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
Twende.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto.
Nini? Oh, kumbe mambo ya kuhubiri Injili. Usiseme we ni mtoto.
Ni mtoto.
Utasemaje we ni mtoto? Maana Mungu mwenyewe amekuchagua na anataka uhubiri. Ndio watu wanatushangaa sema, na hawa watu si tunaona tu ni vijana vijana tu wadogo. Hapana, ni Mungu amechagua tufanye hiyo kazi bila uoga, bila uoga. Endelea na andiko.
Mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake.
10:10, twende.
Hii inasema 10:10 Yeremia.
Anasemaje?
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Bali Bwana ndiye Mungu.
wa kweli.
Sasa anza mstari wa 5, twende.
Hii inasema mfano wao ni mfano wa mtende,
Kwanza mstari wa 4 pale.
huupamba kwa fedha na dhahabu,
Anza mstari wa 3.
maana desturi za watu wao
Kuna desturi za watu hao, twende.
ni ubatili.
Ni ubatili.
Maana mtu mmoja ukata mti mwituni,
Unaona vile Yeremia aliwaona hawa wale Maria na Katoliki. Ati kuna mtu mmoja anakwenda msituni anakata miti, twende.
miti, kazi ya mikono ya fundi na shoka,
Anapelekea fundi na shoka.
huupamba kwa fedha na dhahabu,
Anaanza kuweka fedha na dhahabu.
huukaza kwa misumari na nyundo,
Anakaza msumari na nyundo ile msalaba isitikisike tikisike, twende.
usitekeseke. Mfano wao ni mfano wa mtende,
Anachukua miti ambayo haiozi haraka, mitende.
kazi ya cherehani
Ati kuna wengine pia wamechukua ni kazi ya cherehani.
na cherehani.
So unaona Legio Maria na makanisa mengine inawekwa inashona misalaba katika nguo zao, kazi ya cherehani. Twende.
Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawezi kwenda.
Hawasemi hao miungu, hawana budi. Unaona hiyo miungu yako haiwezi, lazima uibebe. Ni sanamu hiyo. Twende.
Usiwaogope, usiwaogope,
Usifanyaje? Mimi niliposoma hapo ndio maana huwa naambia Wakatoliki Legio Maria life life, tena cash cash. Siwezi waogopa. Kwa nini?
usiwaogope, kwa maana hawezi kutenda uovu,
Hawezi kutenda uovu, hiyo miungu haiwezi. Kwanza kama mmeshindwa kufanya kukibomoa, mnipatie hiyo nafasi nikuje na shoka, taikatakata yote chini, hiyo masanamu yote. Twende.
wala hawezi uwezo wa kutenda mema.
Masanamu iwezi tenda jema au baya, haiwezi. Twende.
Hapana hata mmoja aliye kama wewe, ee Bwana.
Mungu wa mbinguni, hapana mmoja duniani aliye kama Mungu wa mbinguni, hapana hata mmoja. Twende.
Wewe ndiye uliye mkuu,
Wewe ndiye uliye mkuu, na jina la Mungu ni jina ni kuu katika uweza wake.
na jina lako ni kuu katika uweza. Ni nani asiyekucha wewe,
Ni nani ambaye asiyekucha wewe Mungu?
ee mfalme wa mataifa?
Wewe mfalme wa mataifa.
Maana hii ni sifa yako wewe,
Hiyo ndiyo sifa ya Mungu. Twende.
kwa kuwa miongoni mwa wenye hekima wote wa mataifa, na katika hali yao ya enzi yote pia, hapana hata mmoja kama wewe.
Twende. Tunaona hakuna Mungu kama huwezi linganisha sanamu unaifanya kuwa Mungu, unaifanya kuwa Yesu, na ni sanamu unaibeba kwa shingo, alafu ukienda kulala unatoa unaiweka kando, huyo Yesu wako anapigwa na baridi, wewe umeingia kwa blanketi, una adabu. Hiyo ni sanamu.
Inaendelea kusema, lakini wote pia huwa kama wanyama,
Twende. Sanamu ambayo haiogi, unaenda kuoga unavua sanamu, ati huyu Yesu wacha nimweke hapa kwa vile vile kwa wanamweka kwa meza, unaingia kwa bafu unaoga. Kwani Yesu haogi? Yesu wako? Hiyo ni sanamu. Twende.
ni wapumbavu. Haya ni maelezo ya sanamu.
Unaona?
Ni shina la mti tu, ni shina la mti tu.
Ati nini? La, ni miti tu imechongwa chongwa, hakuna kitu hapo. Ikienda zaidi inaendewa vile vile simiti inaanza kutengenezwa tengenezwa, ati hiyo ni sanamu ya Maria, hii ni ya Yusufu, hii sijui ni ya Yesu. Hii. Wewe, Yesu hajawahi kuwa wa simiti. Kuna Yesu ambao simiti, plastiki, hakuna. Jichonge labda wewe, hata wewe mwenyewe huwezi kubali ni wewe. Alafu nataka Yesu akubali ni yeye ndio simiti. Aje? Wewe mwenyewe tukisema wewe ndio hiyo simiti utaki.
Unataka Yesu akuwe ndio hiyo simiti umechonga hapo. Na unakuta mtu na akili zake tano ameenda pale anapiga magoti, anaomba ile simiti, ananyenyekea kwa ile mbao. Kama ukienda pale Legio Maria, makao makuu yao, sehemu ya pale mlima ile Gotkwere Wang Legio Maria, hiyo sehemu wameweka kisanamu kubwa pale, unakuta watu wanaenda wanapiga magoti sehemu za Migori pale, wamepiga magoti kwa sanamu. Yaani hauoni mpaka hiyo ni sanamu iweze kusalimia, iweze ongea, na umekazana tu unapiga magoti chini ya hiyo sanamu ya. Na hiyo ndio bado dini unataka kuridhisha watoto wako warithi. Hiyo vitu ilikuwa inafanyika na wapagani ambao hawakujua kusoma. Ina maana leo ukiona Legio Maria, mtu ako kwa Legio Maria, huyo mtu hata shule hajakanyaga. Kwa ufupi. Maana leo watu wamesoma Biblia wanaielewa. Leo kama wewe ni Mkatoliki labda hujasoma. Labda hujasoma. Leo kama wewe ni Muislamu labda hujasoma. Maana Waislamu wa kweli wakisoma hawabaki kwa Uislamu, wanatoka. Wanahama. Wanahama. Sikiliza kitabu cha Qur'ani nasemaje? Niangalie jambo moja pia. Kitabu cha Qur'ani 16:80 anasemaje? 81.
Inasema na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba
Ati Mungu wa Waislamu baadhi ya vitu ambavyo ametengeneza,
amekufanyieni vitu viletavyo kivuli,
amefanya vitu ambavyo vinawapatia watu kivuli
na amekufanyieni maskani katika milima,
na amewatengenezea makazi yao katika milima.
na amekufanyieni kanzu
Ati Mungu wa Waislamu ametengeneza nini? Kwani tailoring? La. Kumbe Mungu wa Waislamu anakuwa tailoring? La. Amekufanyieni kanzu, twende.
inazokukingeni na joto na baridi.
Alafu kwa hivyo leo ukiona Muislamu amevaa kanzu, ujue kuna baridi ama joto, si kwa sababu ya dini. Mahali popote utaona Muislamu amevaa kanzu, asikutishe ni vazi ya takatifu, hapana. Kulingana na Qur'ani imesema ni kwa sababu ya baridi au kwa sababu ya joto. Hiyo ndio maana Mungu wa Waislamu akaamua kuwa tailoring, awafanyie kanzu kwa ajili ya joto na kwa ajili ya baridi. Haihusiki na ibada, haihusiki. Najua leo watu wanatishwa huku, tunaona mavazi ya Kiislamu ni mazuri, sijui kanzu. Unatuambia kanzu, kanzu gani? Kwa Qurani kuna kanzu? Ile yenye kwa Qurani inazungumziwa uvae wakati wa baridi ama wakati wa joto. Haihusiki na mambo ya ibada, haihusiki. Lakini angalia leo Ijumaa, kila Muislamu unakuta leo amepiga kanzu, anaenda anangojea saa 6 ifike aende msikitini, mwadhini akiadhini. Na ndio tukakuambia Waislamu wa leo ni photocopy. By the way, sijawahi ona hapa Muislamu original. Kwa nini? 16 Qur'an. Ukitaka kujua Muislamu original huwa anatekeleza hii ndani ya Qur'an sura ya 16 mstari wa 124. Sikiliza anasemaje? Muislamu original anafaa afuate Qur'an. Anaifuata kwa njia gani? Twende.
Inasema hakika siku ya Sabato,
Hakika siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi, Jumamosi,
Kumbe Sabato ni lini?
Jumamosi, Ijumaa.
Na Waislamu wanaenda lini? Unaona hawa photocopy bandia. Endelea na hilo andiko.
Inaendelea kusema wala sio kutukuza siku ya Ijumaa,
Fafanuzi. Waislamu wanaambiwa situkuze siku gani?
ya Ijumaa
Kama leo kuna wengine wanangojea mwadhini adhini waende msikiti, wale photocopy kuna original.
msikitini, na kuiacha Jumamosi, Jumamosi
Na kuiacha Waislamu wa eneo hili.
kama ilivyo katika Uislamu.
Kumbe kama ilivyo katika nini?
Uislamu
Huwa wanatukuza Ijumaa, wanaacha Jumamosi.
Jumamosi.
Waislamu kesho ndio siku ya ibada kulingana na Qur'an. Kama wewe ni Muislamu original. Lakini kama wewe ni photocopy, enda leo. Hiyo ndio Qur'an. Na ukikataa kwenda leo, ukikataa kwenda kesho, sikia, 265 Qur'ani inaitwa Suratul Bakara, yani sura ya ng'ombe wa manjano.
Hii inasema 265, na kwa yakini mmekuja kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu.
Twende. Na kwa yakini miongoni mwa Waislamu kuna wale wali